Akili ya uchumba sio akili ya ndoa. Nisikilize, kadri maisha yanavyozidi kwenda, mtakapoingia kwenye ndoa pamoja, huko ndani kuna kubadilika. Kuna namna mnawezekana mlikuwa mnaishi vizuri sana kwenye uchumba, and you thought kwa sababu ya uchumba tulionao, you never prepared. You never prepared because kwenye uchumba tulikuwa naishi fresh, tulipendana. He was texting me every time. Right now mmeingia kwenye ndoa, akili yake kwa sababu anaamini mwenzako kwamba nitamkuta tu nyumbani, yani yupo tu. Sasa umena. So yeye yuko busy kutaka kuijenga kesho ambayo itakuwa bora. Wewe huku ndani you want of now. Now you see now. You want answers now. You want him to call you now. Dada zangu, akili ya binti ni tofauti na akili ya mama. Yaani unaweza ukawa una miaka 20 na una rafiki yako ambaye ana miaka 20, alafu ghafla pap wewe una miaka 20 umezaa, alafu mwenzako naye ana miaka 20 hajazaa. Akili zenu wenyewe wawili tofauti. Yaani namna mnavyoona mambo ni tofauti kabisa. The question is, are you prepared? Ni vizuri kuishi, kuolewa na kuoa. Hallelujah. Ni nzuri sana. But you should know, single ladies with shops understand, the moment you are married, your husband will be visiting at your shop. Believe me, those brothers who were coming to your shop to buy shirts, kununua mashati, hawatakuja tena. Are you prepared? Nisikilize, hawakuwa wanakuja mwanzoni kukutongoza wala they were just okay to make stories with you, kununua kutoka kwako. But right now wakija wanamkuta baby wako, so they are not comfortable, they don't have stories na mume wako, hawana story naye, hawajamzoea. Kwanza mshikaji mwenyewe anaonekana kauzu, ana wivu muda wote, anaona kama ah. So you know what they do? They are passing by. I don't know if I'm talking to somebody here.
Yes.
Unashangaa sasa hivi tangu nimeolewa biashara haiendi, huyu mwanaume atakuwa amekuja na gundu, ajaje na gundu. You were never prepared.
Yes.
You were never ready. Watu wanapata stress za maisha, maumivu ni makali, mambo hayaendi, watu vitu vimevuruganya. Kwa sababu gani? Kwa sababu people are not well equipped.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Hall of Positive Vibes.